BABUTALE kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusiana na sheria mpya ya BASATA ambayo inawataka wasanii kupeleka nyimbo zao zikaguliwe kabla hawajazitoa. Na hii ni sheria ambayo imeshawaathiri watu kama Nay wa Mitego, ambaye yeye wimbo wake wa Mama ulifungiwa na haukuruhusiwa kutoka. Na yeye mwenyewe of course alikuja kwenye mtandao huku akasema kwamba haoni haja tena ya kwenda kurekebisha kama BASATA ambavyo walimuagiza, na ameamua kuachana nao na hata utoa kabisa. Lakini pia haikutosha, siku inayofuata alifanyiwa interview Clouds, na baada ya hapo akaja tena kupost akisema kwamba anapanga kujiondoa kabisa kwenye usajili. Unafahamu wasanii wote wamesajiliwa chini ya BASATA, eh? So sasa yeye anataka aondokane kabisa, yani ni ajiondoe kabisa kwenye mambo ya usanii. Atafanya usanii kimtaamtaa, sio usanii wa kutambulika kama ambavyo ilivyo. Wasanii wote lazima wasajiliwe BASATA. Kwa hiyo yeye anataka akajitoe kabisa, awe ni msanii ambaye hajasajiliwa na BASATA. Sasa BABUTALE ameandika ujumbe mrefu sana kwenye peji yake ya Instagram. Kwanza ameanza kwa kuandika, mwangwi huru. Kuna wakati mtoto unaweza kutamani kusikia sauti ya kilio cha baba pale unapokutwa na magumu. Baba anapokaa kimya haimaanishi anafurahia kumalizwa kwako na anaungana na anayekupitisha kwenye maumivu, kadhalika sio unyonge. Ukimya wa baba unaweza kuwa unalinda mwelekeo wa kukabili maumivu yako au unatafuta ukubwa wa maumivu kupitia kilio chako. Kumekuwa na mjadala na mitazamo tofauti juu ya kazi na faida za BASATA kwenye sanaa yetu, hususan muziki. Kila BASATA iliposikika na kujitokeza haikuwahi kuacha tabasamu, bali ni maumivu tu. Na hii ni kwa sababu chombo hiki kimegeuza maudhui yake ya kuwa msaada kwenye kazi za sanaa na kuwa mahakama inayoshughulika na vifungo na sio suluhisho. Matumizi ya chombo hiki kwa sanaa na wasanii ni sawa na mto wenye mamba, kwa maana usipovuka haufiki na ukivuka uko hatarini kutoweka. Mimi kwangu kama msimamizi wa wasanii kutoka lebo ya WCB ni muumini wa maadili katika muziki wetu na nakubaliana na jukumu la msingi la kusimamia maadili ya nchi na bara la Afrika kwa ujumla wake. Nitawapa mfano kutoka kwenye lebo ninayoisimamia wasanii wake, yani WCB, ambapo BASATA inakagua kila wimbo tunaotoa. Lakini sisi tushawahi kufungiwa nyimbo ambazo kwa mujibu wa BASATA walidai hazina maudhui yanayobeba maadili yanayohitajika, kwa mfano HALLELUJAH na Jeje, ambazo zilifungiwa kwa madai ambayo hayakujali mahitaji ya sasa. Nyimbo kama HALLELUJAH juu ya kukataliwa, lakini imetuingiza kwenye GRAMMY na pia imetumika kwenye sinema kubwa ya Coming to America Part 2. Sasa unaweza kushangaa kama muziki unaoweza kupasua anga za kimataifa na kupata heshima, kwa nini nyumbani ukataliwe? Hapo utagundua kuwa yako mapungufu makubwa ndani ya chombo kinachosimamia huu muziki wetu. Kwa sasa hali ilipofikia, naomba kutumia mwangwi huru kutoka kwenye sauti mbili ambazo ni sanaa na ubunge, na kuweka msisitizo kuwa BASATA watazame na kurekebisha upya sheria zao za usimamizi wa kazi za sanaa na wasanii. Kuna umuhimu wa kuwa na chombo kinachofanya kazi kwa wakati wa sasa na kutoa faida kwenye sanaa badala ya maumivu. Tutashirikiana pamoja kulinda maadili, ikiwa ni pamoja na kuweka maudhui yasiyobomoa misingi yetu kama taifa, ikiwamo naona inaendelea hapa, imekata, so maybe ataweka mwendelezo wa hii post yake. So hiki ndicho ambacho amekiandika BABUTALE kwenye peji yake ya Instagram akiwa anaeleza haya masuala ya BASATA. Ametolea mfano wa wimbo wa HALLELUJAH. Kiukweli unakumbuka huu ni wimbo ambao umeingia kwenye, umetumika kwenye movie ya Coming to America, lakini ni wimbo ambao ulifungiwa na BASATA kwa madai ya kwamba hauna maadili na vitu vingine kama hivyo. So BABUTALE hapa anasema kama nyimbo kama hizi ambazo zinaweza kufanya vizuri kimataifa na kuenda sehemu nyingine kama hizi kubwa kabisa hazikubaliki nyumbani. Hii inaonyesha kwamba kuna shida kwenye chombo ambacho kinasimamia muziki ambao ni BASATA. Na BASATA leo walikuwa na interview pale Clouds. By the way, kwa sababu tunaingia kwenye siku nyingine, tunasema jana au sio? Walikuwa na interview pale Clouds, wameongea mengi sana na wao wanasema kwamba wanatekeleza sheria, ingawa wametoa fursa pia kwa maoni ambayo yatakuwa na tija kuweza pengine kusaidia kurekebisha ama kuboresha baadhi ya sheria ambazo zipo. Na umeelewa tena namna ambavyo pressure imekuwa kubwa, huku wasanii wote asilimia kubwa wamepinga vikali sana hii sheria mpya ambayo inawataka wao kupeleka nyimbo zao BASATA kwenda kukaguliwa. Kuna vitu vingi sana kiukweli, na mitazamo ya watu wengi imeweza kuwekwa kwa sababu unafahamu wengi wamehoji experience ya hawa watendaji wa BASATA ambao wanakagua muziki kuhusu muziki ikoje. Je, kweli wanaufahamu muziki au habari ikoje ama hali ikoje? Lakini pia wamehoji kuhusiana na namna ambavyo BASATA watawezaje wao kama Timu ya kuweza kukagua nyimbo zote na kufanya mambo kwa wakati, kwa sababu unaweza kukuta unapeleka kazi yako inachelewa kukaguliwa, process nyingi na vitu vingine kama hivyo. Na hapo tena ukimalizana nao, ukienda kwenye media, wimbo hauwezi kupigwa bila kupitia kwenye department ya music, au sio? Kwa hiyo ni process nyingi sana, process ndefu ambayo kiukweli wasanii wengi wamelalamikia na kuona kama ni usumbufu. Sasa mtu unavyotaka kutoa wimbo inakuwa process nyingi ndefu sana, kama unaomba visa. Nafikiri kuna mtu aliyozungumza hiyo kitu akatolea mfano ni kama unaomba visa. I think ni AY aliandika hivyo. So haya ni maswali ambayo yamekuwepo kwa watu na wadau wengi sana wa muziki ambao kiukweli wameonekana kuipinga vikali sheria hii ya BASATA ambayo inawataka wasanii kufuata utaratibu huo kabla hawajatoa kazi zao. Na BASATA wamefafanua baadhi ya vitu, ingawa ndio hivyo tena. Nimesikiza interview yao na nadhani kwa waliosikiliza pia watakuwa na mitazamo mingine labda kwa haya ambayo BASATA wameyajibu, lakini so far BASATA hawajataka kujifunga, wametoa tayari hiyo nafasi kwa maoni ambayo yatakuwa na tija kuweza kubadili ama kufanya marekebisho ya sheria hizi ambazo zinatumika kwa sasa. Lakini pia wameahidi kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafanyia marekebisho na mambo mengine kama hayo. Lakini tena unafahamu bado mambo ni magumu, na ndio maana BABUTALE anaandika kitu kama hiki, kwa sababu tayari kuna wasanii ambao washaanza kuonja joto la jua kwa kazi zao kufungiwa, na wengine ambao tayari washapitia ama wameshakumbana na sheria kama hii. Na naelewa pia mashabiki nao, nilikuwa napitia jana kwenye peji ya BASATA namna ambavyo wamekuwa wana shambulia sana pressure na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo ni hali ambayo kiukweli mashabiki na wadau wengi wa muziki wameingia kuwa nayo, ama hali ya kutokuwa tena na amani na BASATA, kwa sababu asilimia kubwa kazi zao nyingi, unakumbuka mwaka jana pia kurudi huko nyuma, stories zilikuwa ni kufungia nyimbo na vitu kama hivyo, na wengi wamekuwa wakihoji mbona kuna mambo mengi ya maendeleo hayafanyi, zaidi tu wamejikita katika kuhukumu ama kuwafungia wasanii na vitu kama hivyo. Kuna masuala ya mirabaha ambayo BASATA pia wana nafasi yao, kwa maana ya makusanyo ya mapato ambayo wanastahili kupata wasanii kupitia kwenye maeneo ya public kama bar, club na maeneo mengineyo, ila BASATA hawafanyi. Zaidi tu wamejikita kwenye kazi kama hizi za kutekeleza sheria hizi za kufungia kazi za wasanii na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengi wamekuwa na hayo maswali ambayo yanahitaji majibu kutoka kwa BASATA. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.